Subhanahu wa ta'ala anasema walladhina kafaru, na wale waliokufuru kwa aina zote za ukafiri, wanaoabudu moto, wanaoabudu jua, wanaoabudu utatu, wanaoabudu malaika, aina zote za makafiri. Walladhina kafaru ba'dhuhum awliya'u ba'dhin, makafiri wote ni kitu kimoja, hata kama utasikia kuna tofauti ya majina, sisi wa dhehebu kadha, sisi wa dhehebu kadha, sisi wa dhehebu kadha. Huo ni ujanja tu wa kuongeza idadi, kama ilivyo katika baadhi ya nchi kuna Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Sasa zile madhehebu zisizokuwa za Kiislamu zinaweza zikawa dhehebu la Jumamosi, dhehebu la Jumapili, dhehebu la Jumatatu, dhehebu la Jumanne, dhehebu la Alhamisi na Ijumaa. Madhehebu yote haya siku ya kiongozi anataka kukutana na viongozi wa dini, kila dhehebu linatoa kiongozi wake. Lakini kwa upande wa Waislamu wote wa Tanzania kwa mfano wanatoa kiongozi mmoja. Kwa hivyo wao wanakwenda watano au wao wanakwenda saba, Waislamu anakwenda mmoja, kwa sababu ndiyo kiongozi wa Waislamu, iwe katika Tanzania au nchi nyingine. Ule ni ujanja tu. Lakini madhehebu zote zisizokuwa za Kiislamu Mwenyezi Mungu amewaweka katika daraja moja. Daraja gani inaitwa hiyo? Walladhina kafaru. Sawa, eh? Hili ndio sifa aliyowapa Allah wasiokuwa Waislamu. Ikiwa wataridhika, waridhike kwamba wao ni makafiri, hawana jina jengine, ndio Mungu alilosema, innal ladhina kafaru min ahli lkitabi wal mushrikina munfakina hatta taatiyahumul bayina rasulun min Allahi yatlu suhufan mutahhara fiha kutubun qayyima. Anatuambia innal ladhina kafaru min ahli lkitabi wal mushrikina, wote ni nani? Ni makafiri. Hatusemi hivyo kwa sababu ya kuwapa sifa isiyokuwa yao, ndiyo sifa yao tukufu na bora aliyowapa Mola wao. Kwa hivyo tunawasifu kwa sifa ambayo Mungu ndiyo aliyowapa, ni makafiri. Watu wasiokuwa Waislamu ni makafiri, ndiyo Qur'ani inavyosema. Na hivyo ndivyo alivyotuambia Mwenyezi Mungu, inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Qur'ani inatuongoza katika njia ya sawa. Kwa hivyo wasiokuwa Waislamu wanaitwa nani? Makafiri. Khalas. Tayib, walladhina kafaru ba'dhuhum awliya'u ba'dhin ay hum fil kufri wadh-dhalali millatun wahida, ni imani moja, ni wamoja. Fala yatawallahum illa man kana minhum, hawatakiwi watu hawa kuwa na mahusiano nao ya kiimani ya kidini isipokuwa watu wanaofanana na wao. Hapa haiwezekani baina ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu wawe na mafungamano nao katika masala ya dini, si mahala pake. Allah anatuambia la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwaduna man hadda Allaha wa rasula. Hawawezi kuwafanya mapenzi, hawawezi kuwafanya marafiki, hawawezi kuwa pamoja nao wale watu ambao wanaoipiga vita dini ya Allah, wanaokwenda kinyume na mtume wa Allah. Walau kana abaahum au ikhwanahum au ashiratahum ulaika kataba fi qulubihimul iman. Waumini wa kweli wanakuwa na sifa hizo. Anasema makafiri ni kitu kimoja, illa tafaluhu. Allah anatahadharisha, msipotekeleza maelekezo haya mukawakumbatia makafiri, mukawaona ni wenzenu, mukawa nao katika mambo ya dini, mukawa munashirikiana nao katika ibada, kama hamkufata maelekezo, takum fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Allah anasema dunia haitakuwa salama kama mutawakumbatia makafiri, mukawa munashirikiana nao katika mambo ya ibada na mambo ya dini, mukawaona wenzenu, mukawatoa katika jina la ukafiri, mukawaita wenzetu. Allah anatuhakikisha, aliyeumba mbingu anatuhakikishia, anatuambia dunia haitakuwa salama. Sasa sisi sote ni watu tulio na akili, tunaweza tukajiuliza, je, dunia iko salama au dunia haiko salama? Kama dunia iko salama, basi alhamdulillahi rabbil alamin, na tuendelee kuwa na mawadda na ukaribu na makafiri na tushirikiane nao. Lakini mimi ninaamini dunia haiko salama, dunia imekosa amani, dunia imekosa haki, dunia haina upendo, kwa sababu Waislamu wameondoka kuwafanya Waislamu wenzi wao ndio watu wa kuwa pamoja nao, wamekwenda kwa makafiri. Na kwa maana dunia imekuwa si ya haki, bali mwenye nguvu katika dunia ndiyo anayepata haki, hata kama siyo haki yake, kwa sababu tumewakumbatia makafiri. Maneno ya Allah subhana, walladhina kafaru ba'dhuhum awliya'u ba'dhin, Mungu anatuambia hao ni kitu kimoja, fala yatawallahum illa man kana minhum, asitokee yoyote akawafanya hawa vipenzi na marafiki, akashirikiana nao hasa katika mambo ya dini, asiwe mtu huyo isipokuwa awe kafiri mwenzao. Ila kama hamkufanya anavyoelekeza Allah, illa tafaluhu ay wa illam tafalu ma umirtum bihi, kama hamkutekeleza mlivyoamrishwa, min tawalli lmuminina wa qat'i lkuffar, kwamba mutengeneze mapenzi, kuoneana huruma, kusaidiana baina yenu waumini, lakini muwapige pande makafiri. Msipofanya hivyo, takum fitnatun fil ardi wa fasadun kabir, ay tahsulu fil ardi fitnatun adhimatun wa mafsadatun kabiratun, liannahu yatarattabu ala dhalika quwwatul kuffari wa dhu'uful muslimin, kwa sababu tukishirikiana na makafiri, makafiri watapata nguvu na Waislamu watadhoofika. Na hapo ndipo tulipofika. Waislamu leo ni dhaifu. Inafika mahala katika nchi ambayo karibu yake ilikuwa ni ya Kiislamu, wanafika mahala makafiri wanatangaza kwamba wao ni wengi. Kwa sababu gani? Kwa sababu mpaka Waislamu wanatoa sapoti kwa makafiri. Takum fitna, hiyo ndio fitna anayoizungumza Subhanahu wa Ta'ala. Anaendelea kusema Subhanahu wa Ta'ala kuwazungumza waumini wapenzi wake, walladhina amanu, na wale walioamini imani ya kweli, wahajaru, wakahama kuihama Maka kwenda Madina, wajahadu, wakapigana kwa ajili ya dini ya Mwenyezi Mungu fi sabilillah, wahumul muhajiruna ashabu sabqi ila alislam, walladhina awau, na wale waliotoa makazi wakawapa Waislamu makazi na mapokezi, wanasaru, wakamnusuru mtume na muhajirina ambao hawa ni maansar. Anasema ulaika humul mu'minuna haqqan. Mungu anagonga muhuri wa kuthibitisha waumini wa kweli ni hao. Hawakujali mapenzi ya baba mbele ya dini yao, hawakujali mapenzi ya mama mbele ya dini yao, hawakujali mapenzi ya bwana Mbele ya dini yao hawakujali mapenzi ya mtoto, mbele ya dini yao walikubali kuhama na kuacha kila walichokimiliki, ili mradi wao waondoke salama na dini yao. Hawa ndio Mungu anatuthibitishia humul mu'minuna haqqan, ay haulai humul kamiluna fil iman almutahaqiquna fi maratibil ihsan. Hawa tayari imethibiti kwa wao daraja zile za kuwa wao ni muhsinin. Allah anaahidi, anasema lahum maghfiratun, hawa wameshathibitikiwa msamaha, wa rizqun karim, na riziki nzuri nzuri huko akhira tunakokwenda. Ay lahum maghfiratun lidhunubihim wa rizqun karimun fi jannati naim, watapata riziki nzuri nzuri katika pepo za neema. Anatuahidi Bwana Mtume kutuambia fil jannati ma la ainun raat, hakuna jicho lilipata kuona neema alizoziandaa Allah subhana kuwaandalia waumini. Qala almufassirun laysa fi hadhihi alayati takrarun, elewa hii na aya iliyotangulia kuhusu muhajirin hakuna tikrari, haijirejei rejei. Fal ayatu sabiqa, aya zilizotangulia, tadhammanat alwilayata wannasrata baina almu'minin, wa hadhihi tadhammanat athanaa wattashrif, hii imebeba sifa na utukufu. Wa maala hali ulaika alabrar min almaghfirati warrizqi alkarim fi dari naim, katika nyumba ya ukazi wa milele. Walladhina amanu, na wale walioamini, min ba'du, baada ya hao muhajirina, wahajaru, wakaja wakahama baadaye, wajahadu, wakaja wakaipigania dini ya Allah, maakum, pamoja na nyinyi katika neema. Faula wahajaru maakum, na walio wajahadu maakum, na waliopigana pamoja na nyinyi, faulaika minkum, na hao nao ni katika nyinyi waumini wa kweli. Walladhina amanu min ba'du wahajaru, wakahama, wajahadu, wakapigana, maakum, pamoja na nyinyi, faulaika minkum, hao nao wako pamoja na nyinyi waumini muliotangulia. Hadha qismun rabiun, hichi ni kigao cha nne katika waumini. Wahumul mu'minun, nao ni waumini alladhina hajaru, wamehama baada alhijrati alula, baada hijra ya kwanza ya Bwana Mtume kutoka Maka kwenda Madina. Fahukumuhum, hukumu yao waliohama baadaye, hukumu lmuminina sabiqina fi thawabi wal ajr. Wa ulul arhami. Aya hii inakuja kufuta mirathi aliyoianzisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa udugu wa hijra na udugu wa nasra ule wa watu wa Madina, muhajirina na maansar. Anarejesha utaratibu wa mirathi, anasema wa ulul arhami, na wale waliozaliwa, baadhuhum, baadhi yao, aula bibadhin, ni bora kuwarithi wale waliokuwa ndugu zao, fi kitabillahi, kwa mujibu wa maandiko yaliyothibiti ndani ya kitabu cha Allah. Ay ashabu alqarabati, ndugu wale jamaa, baadhuhum ahaqu biirthin bibadhin min alajanibi, kuliko watu kando, fi hukmi llahi wa shar'ihi, katika hukumu ya Mwenyezi Mungu na sheria zake. Qala alulamau hadhihi nasikhatun, aya hii imekuja kufuta lilirthi, kuhusiana na masala ya kurithi, bilhalifi, kupitia watu kuwapiana, kulikuwa na udugu wa kiapo, walikhai, na ule udugu ambao Mtume aliuanzisha baina ya muhajirina na maansar. Hivyo ndivyo anavyotwambia subhanahu wa ta'ala. Aya inamalizia inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, bikulli shay'in alim, Kila kitu Mwenyezi Mungu anajua, kilicho na maslahi, kilicho na kheri, kilicho na faida kwenu, Mwenyezi Mungu anakijua. Inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu, bikulli shay'in alim, ay ahata bikulli shay'in ilma, fakullu ma shara'ahu Allah, chochote kile ambacho Allah amekihukumu, basi hikmatun wa sawabun wa salahun, hicho alichokihukumu Mwenyezi Mungu amekihukumu kutokana na hikma na wasawabun, na ndivyo sawa sawa, wasalahun, na ndiyo utengenevu wa mambo. Liman kana lahu qalbun au alqa sam'a wa huwa shahid, katika surati Qaf aya 37 anaiunganisha mfasiri, anasema haya aliyoyasema Mwenyezi Mungu kuwa ndiyo sawabu, liman kana lahu qalbun, kwa yule mtu ambaye anao moyo, au alqa sam'a, au aliyotega usikivu kusikiliza maneno ya Allah na kuyazingatia, wa huwa shahidun, na yale maneno yakisomwa anakuwepo pale yanaposomwa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhana, anahudhuria. Hapa kwa taufiki ya Allah itakuwa tumeikamilisha Suratul Anfal kwa kile kiwango ambacho Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala ametuwafikisha nacho. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa fadhila zake, kwa kuwa tunamaliza sura hii Suratul Anfal na tunasubiri kuingia katika surati Tauba, basi Allah Subhana atusamehe makosa yetu, awasamehe na wazazi wetu, awasamehe na ahali zetu, na awaongoze watoto wetu wasimame katika taa birahmatihi innahu arhamur rahimin. Allahumma inna nas'aluka alhuda wattuqa walafafa walghina. Allahumma wa aslih dhata bainina wa alif baina qulubina wahdina subula salam wanajjina min adh-dhulumati ila an-nur. Allahumma wafiqna, Allahumma rabbana waffiqna lima tuhibbu wa tarda. Allahumma waffiqna lima tuhibbu wa tarda. Allahumma waffiqna lima tuhibbu wa tarda birahmatika ya arhamar rahimin. Wa nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.